Watanzania wamequalify kukuwa macousins ya Wakenya. Yaani mmehitimu kukuwa macousins wetu. Jamani, mmefanya kazi. Tulifikiria nyi waoga waoga hivi kidogo, lakini mmefanya kazi. Hata hatujaamini. Mmefanya kazi kweli kweli. Sasa hivi nyinyi makazini wetu. Kwa hivyo karibuni Kenya. Hata mkitaka reinforcement, tuko tayari kukuja kufanya reinforcement.
Hatutaki CCM, hatutaki CCM, CCM, mwanangu, hatutaki CCM, hatutaki. Oa, oa.
Maandamano ya Tanzania. Hiyo ni maandamano aina gani hiyo? Hiyo ni maandamano ya lipa mdogo mdogo. Maandamano ya M-Kopa. Kwani hamunaga CBD? Eh?
Za vipunde kutoka Tanzania ni kwamba jeshi la wananchi la Tanzania JWTZ linawaunga mkono wale waandamanaji na limewaonya polisi dhidi ya kuwafyatulia risasi waandamanaji, na ndio maana hakuna waandamanaji ambao wameweza kuuawa katika maandamano yale. Na sehemu ambazo maandamano yameweza kushuhudiwa ni Ubungo, Shekilango, Uhasibu. Haya ni maeneo katika jiji la Dar es Salaam, na pia naambiwa katika mkoa wa
Majamaa guys, manze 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 manze, Tanzania wajatuangusha bana. Wamerepresent bana. Wacha tu call a spade a spade bana. They have done a good job bana. They have done a good job. Yani Watanzania wametoka bana. Ukiona venye kumewaka moto huko kwa kina Suluhu, wamesema no reform no election. Wanasema yani haitawezekana ati mtu mmoja tu ni ati anaenda kusema ati kura tu ni ya mtu mmoja. No, no, yani kumewaka moto huko. Mimi nakwambia kumewaka moto. At least wame learn lessons from Kenya bana. Mimi nakwambia Kenya, yani world ingekuwaje bila Kenya bana? Yani kama Kenya ingekuwa ina exist. Unajua hizi vitu zote sisi tumeonesha watu na sisi tumewaambia lazima waende wapiganie haki zao bwana. Alafu hawajatuangusha, wametoka. Unajua walikuwa na niko sure walikuwa wanajua kama wangetokelezea wote wote, Wakenya wangeanza kuwatusi, wangeanza kuambia wako ni waoga nini nini. So wameamua wakati hata kama ni kubaya wacha ikuwe tu kubaya, but lazima waende. Yani wameenda kurepresent vibaya sana. And of course Kenyans kama kawaida lazima waongee, unajua tu. Yeah, ndio maana hizo ndio information zetu kwa hapa kuwapatia venye Wakenya wamesema. Lazima waongee. Kuna wenyewe wanasema it's a good job, na kuna wenyewe wanasema hiyo ni kazi gani? Sasa hiyo ni maandamano gani? Unajua maandamano haya haina tear gas mingi kama yetu, but listen to what Kenyans said about it.
Huko kwa wenzetu kunaungua. Wacha wajitetee. Wacha tuone kama hii syllabus watadeliver nayo. We were the starters.
Maandamano ya Tanzania. Hiyo ni maandamano aina gani hiyo? Hiyo ni maandamano ya lipa mdogo mdogo. Maandamano ya M-Kopa. Kwani hamunaga CBD? Eh? Sisi maandamano kama hayo tukifanya huku Kenya, William Ruto anatoa order. Wale wote walikuwa maandamano washikwe, kwa sababu what kind of a maandamano is that? Kwani hatujui maandamano? Tunafanya maandamano mzuri. Sisi tunafanyaga maandamano yetu CBD, nje ya Nation Media House. Tunafanyia maandamano yetu Westlands, mahali kuna cameras. Sisi maandamano yetu tunaishoot mpaka na drone. Hiyo ni maandamano. Ukitaka kuona maandamano ya Kenya, unaingia Netflix. Kwani huko kwenu hakuna risasi mzuri? Yeah? Tunaleta shida sana kwa sababu you guys instead mkuwe CBD, mnafanyia maandamano yenu Kenol ya Tanzania. Mnafanyia maandamano yenu Athi River. Mnafanyia maandamano yenu Kangundo Road. Mnafanyia maandamano yenu Wangige. Simkuwa na maandamano mzuri tafadhali. Hebu mtupe kitu mzuri. Give us kitu mzuri. Yeah? Fanyeni hivi. Endeni nyumbani leo. Kesho mkuje maandamano mengine mzuri. Hiyo hapana.
Noma sana. Unajua lakini according to reports zinasema ya kwamba wanajeshi wa Tanzania wana support hiyo maandamano, like they are protecting the demonstration. Hiyo ni kitu yenye inafaga ihappen hata hapa Kenya, but hiyo hatuonangi. Like unajua like Kazi ya mwanajeshi ni kuprotect bana. Wanasema polisi hafai kupiga mtu risasi. So of course unajua kwa hakuna casualties by the way, hakuja kuwa na mauaji kama venye unajua hapa Kenya kuna kuaga. So huko the demonstrators wanakuwa protected na the army. That is according to the news that zenye nazipata kutoka huko. Alafu pia Tanzania pia wamebonga juu story. Like they are very angry at their president. They are saying that it is not democrat kuvai peke yako. Yani they want a free and fair election na wanataka ati hiyo nini ikuwe reformed, na they want the opposition leader to be part of that election. Mi nakwambia Samia mahali penye yako. But then nimesikia karumas ni kama amekimbia, but siko sure. Nimesikia karumas ni kama ati alitoka huko Tanzania ameenda sijui wapi, but I'm not sure about that story. Ni rumors tu nimesikia. So I don't want to give you something that ni kama rumor, but listen to what Tanzanian says, alafu pia you get your story yenye nimekuambia about wanajeshi protecting the protesters.
Uchaguzi huwezi kuwa candidate na wewe ukachagua supervisor, ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Huwezi ukawa mgombea alafu ukachagua supervisor wa tume. Sisi tunataka tume huru ya uchaguzi ili kila Mtanzania ashiriki kuchagua kiongozi anayemtaka.
Sisi ni Watanzania wapenda haki wa nchi hii. Sisi tumezaliwa katika nchi hii, hatuna nchi nyingine. Kwa hiyo ni kwamba tunapenda uhuru wa maoni, tunapenda kuzuia utekaji, tunapenda uhuru wa vyombo vya habari, pia tunapenda vyama vya siasa vipate uhuru wake. Sisi ni kwamba tunapenda siasa ya Tanzania iwe siasa safi, siasa kama siasa kama aliyotuachia Mwalimu Nyerere. Ni kwamba kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni.
Tunaandamana.
Acheni kukaa nyumbani vijana, sogeni barabarani muandamane kwa ajili ya nchi yenu. Acheni uoga.
Niliwaambia before, the problem with Tanzania ni eti big artist wanakuwaga in support of the president, sababu sijui ni kuoga ama nini. Now it's very unfortunate that the protestants wameamua wanachoma mali zao watu wenye wana support the president. Mimi nakwambia ni kumeharibika huko. Nimesikia bali mali ya bwana yake Nandy Billnass, kampuni yake sijui ya kuuza simu, I don't know what, imechomwa. That is the unfortunate news yenye nimesikia. But pia manze, it's very bad kuharibu property ya mtu. Unajua kila mtu, if you're talking about democracy, everyone has an opinion and everyone's opinion must be respected. Mtu akiamua anapenda mtu fulani, it's not your business to go and kuchoma vitu zake, property zake and all that. It's not in your business. You are not supposed to do that. If you want that democracy, if you're fighting for that specific democracy, then why are you fighting the democracy ya mtu, nani, right ya mtu mwingine? Yes, it's a right kusupport mtu mwenye anataka. So you're not supposed to fight him because ati ana support the different person. Sama mpaka unaenda unamchomea. That is now that is wrong. And that is one thing that yenye pia tunafaa kuacha hapa Kenya, kuharibu property za watu. And listen to what the news is saying.
Of Tanzania now are going for the businesses of celebrities in Tanzania who had given their support prior to Madam Samia Suluhu. For example, they have gone to a certain electronic store which belongs to a famous musician in Tanzania called Billnass. And very soon, in that video, if you listen well, they are going for any Tanzanian artist's business who had prior casted their support to Madam Samia Suluhu. But mkiona tu businesses za watu zinaanza kuchomwa, ujue hiyo inaitwa nini? Infiltration. Hiyo sasa sio protest, imekuwa infiltrated already. Tanzanians, we have been in this road before. Sorry.
Kutoka Tanzania, waandamanaji wamechoma hoteli maarufu Shishi Food iliyoko Dar es Salaam na ambayo inamilikiwa na mwanabiashara na mwanamuziki maarufu Shilole. Shilole alionekana kuwa mmoja wa watu maarufu nchini Tanzania ambao walimpigia upato sana Rais Samia Suluhu na serikali ya CCM. Hii ni kuashiria kwamba Watanzania ni kama wameamua kushuka na biashara za watu wote maarufu ambao walionekana ni kwamba wanaiunga mkono serikali ya CCM.
Hata mimi personally I'm not in support of torching or burning people's property bana. Unajua it's not easy to kuwa na property yako, so you should respect other people's opinion. Mtu akisema ana support president, respect him. Hata sahii hapa Kenya, mtu akisema ati ana support Ruto, people should not go ati wanamharibia vitu zake kwa sababu he is supporting the president. No, that is his business and he has his own reason why he support a particular person. Otherwise, manze, Tanzanians, congratulations, you're doing a good job. Keep on that bana. Lazima to change Africa. Africa must change. Yeah, that is what we want. We want good presidents. We want good, yani like we want democracy. Mwache watu wachague watu wenye wanataka. Yeah, mimi sina a lot of things to say today. I'm very very happy. Otherwise, thank you so much for watching. Nataka tu kuacha na hii video ya this opposition leader mwenye he is in prison. He is in prison because he was fighting the government, because he was saying the right things now that the government doesn't want to hear. Now he is in prison right now, but at least aliwaambia Tanzania na Watanzania wakakajanjaruka. Now they are fighting for what belongs to them. So I'm going to leave you with this video, but regardless, don't forget to subscribe. Don't forget to tell me what you think about the video. See you on the next video. Goodbye.
Basi nendeni mkalale, mshughulikiwe na CCM. Watu wanaoogopa huwa wananyanyaswa. Mnaniambia, mnanielewa? Ukiogopa mabomu, kalala nyumbani kwako, usubiri kuchunwa ngozi na CCM. Tuache visingizio. Tuache nini? Hii tutakamatwa, tutafanya nini? Ndio. Kama hutaki kukamatwa, acha kulalamika. Acha kulalamika ukinyang'anywa ardhi, acha ukilalamika ukibanwa ziwani, usilalamike kabisa kwa sababu unaogopa kukamatwa. Mnanielewa? Tuache visingizio. Nchi haikombolewi kwa maombi. Nchi haikombolewi kwa kupiga magoti na kumwomba Mungu. Inakombolewa kwa mapambano. Mnanielewa? Mnaogopa, msilalamike. Sawa sawa. Mimi nimemaliza.